Maelfu ya mifugo wamefariki, watoto wanakabiliwa na utapiamlo mkali, ni ukame na njaa inayoathiri mataifa katika pembe ya Afrika na mafuriko makubwa katika Afrika Magharibi. Athari za mabadiliko ya hali ya hewa ikiwa dhahiri katika bara zima la Afrika.
As a country, we have really suffered a lot of
Kama nchi kwa kweli tumepata hasara nyingi ambapo jamii zimepoteza makazi na mazao yao. Inapokuja suala la ukame, kuna jamii hasa kutoka sehemu ya kaskazini mwa Kenya ambao wamepoteza mifugo yao kutokana na hali ya ukame tunayopitia kwa sasa.
that we are experiencing at the moment.
Zaidi ya watoto milioni 3.5 nchini Kenya watakosa shule zitakapofunguliwa kwa muhula wa kwanza Januari mwaka 2023 kutokana na ukame unaoendelea kukithiri. Haya ni kwa mujibu wa shirika la Save the Children. Utafiti wa mwaka 2021 wa Global Out of School Children Initiative umebaini kuwa kuna zaidi ya watoto milioni 2 wenye umri kati ya miaka 4 hadi 17 ambao wamekuwa nje ya shule tangu muhula wa tatu wa mwaka 2021. Ripoti ya tathmini ya mvua za muda mrefu na miradi ya mamlaka ya kitaifa ya kukabiliana na majanga inaeleza kuwa watoto zaidi ya milioni 1.6 wako katika hatari kubwa ya kuacha shule huku shule zikifunguliwa kwa muhula wa kwanza mwaka ujao, makali ya janga la njaa likizidi kuwa mbaya. Asilimia 75 ya uzalishaji wote wa gesi chafu ni kutoka mataifa ya G20, ikiwa ni pamoja na wazalishaji wakuu kama vile Marekani na Uchina. Viongozi wa mazingira wanaomba nchi hizi kufanya zaidi kukabiliana na tatizo ambalo kwa kiasi kikubwa wamechangia.
The US government is a critical stakeholder in all the efforts
Serikali ya Marekani ni mhusika muhimu katika juhudi zote za kukabiliana na mabadiliko ya hali ya hewa. Marekani inatakiwa kuchukua juhudi za kupunguza uzalishaji kutoka ngazi ya ndani na kutoa fedha za kutosha kulingana na mchango wake katika ongezeko la joto duniani, ili kuhakikisha fedha hizo zinaisaidia jamii hasa barani Afrika ambazo zinateseka sana na athari za tatizo ambalo hawakusababisha. Marekani inatakiwa kutoa kiasi kikubwa cha pesa, lakini kwa kuwa hili limefungamana na ushawishi wake wa utaifa, inafanya inakuwa ngumu sana kufikia hilo, na hiyo ndiyo hali tuliyonayo.
in Africa, which are really suffering the impacts of the problem they did not cause.
Wataalamu wanasema Afrika inatoa fursa za kipekee kwa ufumbuzi wa kiasili kwa mgogoro wa kimataifa na wanatarajia Marekani kuja na makubaliano ya kufidia athari za mabadiliko ya hali ya hewa.
I expect the US, for example, for the Kenyan case,
Natarajia Marekani kwa mfano, kwa kesi ya Kenya tungeingia kwenye kukubaliana ni yapi baadhi ya maeneo tunayohisi sana kuwa sisi inabidi kufidia Kenya ili kuondokana na athari za mabadiliko ya hali ya hewa. Kwa hiyo kupitia mpango wa hasara na uharibifu, nadhani Marekani inaweza kuchukua jukumu muhimu.
the US can play a key role.
Janga la mabadiliko ya hali ya hewa yakiendelea kuathiri mamilioni ya watu barani Afrika, mkutano wa kilele wa Marekani na Afrika utakaofanyika Washington unatoa fursa kwa Marekani kuonyesha uongozi wake katika kukabili tishio la mabadiliko ya hali ya hewa duniani.
It is good that it's, of course, it's President Biden trying to define.
Ni vizuri kwamba Rais Biden anajaribu kufafanua na kuiweka Marekani katika nchi zenye mwelekeo kijiografia na kisiasa, lakini mabadiliko ya hali ya hewa yatakuwa jukumu muhimu sana.
But then, of course, climate change is going to play a role and the involvement and the involvement.
Tunataka kuona hatua madhubuti zikichukuliwa ambazo zimefafanuliwa na sisi chini ya mfumo wa kimataifa.
But we really very concrete
Tuna tatizo na hatua zinazochukuliwa na serikali kama Marekani kwa sababu mara inafanyika kwa faida ya mtoaji, na hivyo ndivyo tumekuwa tukizungumza.
defined by US under national framework.
Bila shaka mikataba itafanyika, lakini maswali ni je, yatafanyika ndani ya njia na matarajio na vipaumbele vya bara la Afrika na watu ambao wako mstari wa mbele wa mgogoro wa hali ya hewa?
We have a problem bilateral by is done, it is done to the advantage of the giver.
Thank you, Excellency.
Kufuatia ahadi nyingi zilizotolewa katika mkutano wa COP27 huko Sharm el Sheikh, macho yote yatakuwa Washington kuona ni suluhu gani zitatoka kwenye majadiliano hayo. Hubbah Abdi, VOA, Nairobi.